Ladies and gentlemen, there is a political earthquake in Kenya. Kuna mtingiziko wa kisiasa katika taifa letu la Kenya. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mnamo siku ya Jumatatu tarehe 9 Disemba mwaka 2024, William Ruto aliweza kumtembelea Uhuru Kenyatta, the former president, upande wa nyumbani kwake Gatundu, Kiambu County. Na safari hii ya William Ruto nyumbani kwake Uhuru Kenyatta Kiambu County inakuja siku chache baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani na William Ruto. Inakuja kipindi ambapo Mlima Kenya wameweza kumkataa William Ruto. Safari hii ya William Ruto upande wa nyumbani kwake Uhuru Kenyatta inakuja baada ya Gen Z kuweza kumkataa William Ruto. Safari hii ya William Ruto upande wa nyumbani kwake Uhuru Kenyatta inakuja baada ya William Ruto kufukuzwa upande wa Embu, mahala ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa. Namba 2, safari hii inakuja kipindi ambapo hotuba ya William Ruto na Kithure Kindiki iliweza kukataliwa upande wa Murang'a County kipindi cha mazishi. What is cooking? Katika kanda hii ninataka kukuelezea kitu ambacho William Ruto alienda kufanya nyumbani kwake Uhuru Kenyatta. Lakini kabla tujaweza kuangazia hilo, ni kueleze ni kitu gani ambacho William Ruto alienda kufanya nyumbani kwake, yaani kitu ambacho William Ruto alienda kufanya nyumbani kwake Uhuru Kenyatta. Niruhusu wapenzi watazamaji niwaeleze kile ambacho State House imeweza kupost kuhusiana na safari ya William Ruto kuelekea upande wa nyumbani kwake Uhuru Kenyatta. Number 1, State House ikasema kwamba His Excellency President William Ruto today visited former President Uhuru Kenyatta at his home family home in Gatundu. During the visit, the two national leaders discussed several issues of the national and regional importance. Nasikia waliweza kuzungumzia masuala ambayo yanaweza akasaidia taifa letu la Kenya. Sijui ni gani ya hayo. Number 2, President Ruto took the opportunity to reiterate his appreciation and commendation of His Excellency President Kenyatta's statesmanship in overseeing the peaceful transfer of power after the 2022 general elections, as well as the goodwill the former president has continued to demonstrate towards his fellow leaders and his support for the Kenya's ongoing progress and development. So unasikia William Ruto aliweza kumshukuru kwa kuweza kumpea mamlaka katika uchaguzi uliopita. Number 3, both leaders acknowledged the challenging global environment affecting many countries, including Kenya, caused by a complex interplay of factors, the disruptive effects of COVID-19, the high commodity prices, particularly for fertilizers, and the rest. Number 4, President Ruto thanked President Kenyatta for the laying strong foundation that has enabled the government to implement key programs under the bottom-up economy transformative agenda. This program include agriculture, to ensure food security, achieve universal health coverage, and the rest. Lakini William Ruto anatucheza aja. Competency based curriculum and the education. William Ruto anatucheza hapa. Aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alizika uchumi wa taifa la Kenya. Sasa hivi anamshukuru Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuunda taifa la Kenya kukaa sawa. Number 5, they also underscored the importance of cultivating nationalistic, patriotic and harmonious working relationship. Naomba uweze kutilia hapo. They also underscored the importance of cultivating nationalistic, patriotic and harmonious working relationship. Nitakueleza hilo. Number 6, additional, the leaders appreciated the need to achieve broader and more inclusive political consensus in the governance of our country to accelerate the attainment of inclusive growth. Number 7, the Excellencies also acknowledged Kenya's leading role in promoting peace and security in the East African region. Number 8, the President and President Kenyatta further called for the prompt resolutions for the court matters regarding the constitution of IEBC. Number 9, the two leaders also called Kenyans friends and international partners to support the candidacy of Raila. Number 10, they also committed to maintain regular engagement on matters of national importance alongside other leaders and stakeholders. Number 11, finally, President Ruto and President Kenyatta extended their warm wishes to all Kenyans, wishing them happy holidays and Christmas. Umeweza kusikia wanasema eti kwamba waliweza kuzungumzia mambo, wakaweza kumshukuru Uhuru Kenyatta kwa kuweza kumpea mamlaka. But ladies and gentlemen, let us look this into the side of politics, political side. Haya yameweza kukuja kipindi ambapo mlima imeweza kumkataa William Ruto. Gen Z wameweza kumkataa William Ruto. What do you think William Ruto went to search from Uhuru Kenyatta's home in Gatundu December 9th, 2024? Nawaambianga msiweke siasa kwa roho. Hawa ni wale ambao walikuwa wanatusiana, sasa hivi wako pamoja. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, kwa sababu umeweza kuona hizo picha hapo wakiwa wamesalimiana, wakiwa wanatembea pamoja nyumbani kwake Uhuru Kenyatta. Na nielewa mpenzi watazamaji? Na nielewa mpenzi mtazamaji? Nimeweza kuona ndugu zetu kutoka upande wa Mlima Kenya wanasema kwamba hawawezi wakamsikiliza Uhuru Kenyatta endapo atawaambia waweze kumpigia William Ruto mkono. What do you think William Ruto went to search from Uhuru Kenyatta? Number one, I think William Ruto is looking for Uhuru handshake towards 2027. William Ruto anatafuta uungwaji mkono kutoka kwake Uhuru Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka 2027. Angalia ladies and gentlemen, Wakenya wameweza kumkataa William Ruto countrywide. Vijana wa Gen Z wameweza kumkataa William Ruto countrywide. Mlima Kenya imeweza kumkataa William Ruto yote, na Mlima Kenya ndio iliweza kumpea William Ruto kura nyingi sana. Gachagua ameweza kuondolewa kwa serikali na wana Mlima Kenya wameweza kukasirika. So kitu ambacho William Ruto anakitaka ni atafute uungwaji wa Uhuru Kenyatta. Kenyatta aweze kuwaambia Mlima Kenya mpigie William Ruto kura kwa sababu 2013 aliweza kuniunga mkono. That is what William Ruto needs as we speak. Kitu ambacho William Ruto anakitafuta ni divide and rule. Remember, Kithure Kindiki is from Mount Kenya East. Uhuru Kenyatta is from Mount Kenya West. Gachagua is from Mount Kenya West. So, as William Ruto's perception ni kwamba ako na Mount Kenya East. Ameenda kutafuta Mount Kenya West kutoka upande wa Uhuru Kenyatta. So, he wants to work together with Uhuru Kenyatta towards the 2027 general elections. Wacha nikuambie, mitandao ya kijamii sasa hivi haitaweza kupumua baada ya Uhuru Kenyatta kuonekana wakiwa na William Ruto. Number two, I think William Ruto wants to send a message to Mount Kenya that Gachagua was the barrier. Gachagua was the barrier for the handshake of him and Uhuru Kenyatta. And he wants to send the message that Gachagua was blocking him from greeting Uhuru Kenyatta. Yani, unajua haya mambo yameweza kufanyika baada ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani. William Ruto anataka kutuma ujumbe kuelekea Mlima Kenya kwamba Gachagua ndiye alikuwa anazuia tusisalimiane na nani? Na Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi. Kwa sababu Umeweza kuona baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani, wandani wa Rigathi, wandani wa Raila Odinga wameanza kupiga misuli ndani ya serikali. Wandani wa Raila Odinga wameanza kusema kwamba watampigia William Ruto kura mwaka 2027. Gachagua ameondolewa mamlakani, William Ruto ameenda nyumbani kwake Uhuru Kenyatta kumsalimia. Ishara kwamba William Ruto anataka kutuma ujumbe kwamba Gachagua was the barrier. Gachagua ndiye alikuwa anazuia Uhuru Kenyatta wasiongee na William Ruto. Ama vipi? Hicho ndicho kitu cha pili ambacho nimeweza kukiona hapo. Kitu cha tatu, ladies and gentlemen, na hichi ndicho cha maana mnapaswa kuweza kusikiliza. William Ruto is trying very much to block Uhuru Kenyatta from endorsing any candidate 2027. As we speak sasa hivi, unajua kitu ambacho Wakenya wanatafuta ni option. Mtu yeyote yule mwenye atakuja kugombea urais wamuondoe William Ruto mamlakani. Tumeweza kusikia kuna mtu ambaye anaitwa Kalonzo, kuna mtu anaitwa Matiang'i, kuna mtu mwenye anaitwa Maraga na wengine. Ukiangalia Kalonzo na hichi kitendo sikiliza, na hichi kitendo cha William Ruto kumtembelea Uhuru Kenyatta kimeweza kukuja siku moja peke yake baada ya Uhuru Kenyatta kuenda kwenye harusi ya mtoto wa Kalonzo Musyoka. Wakenya wakasema kwamba maybe Uhuru Kenyatta ameweza kuonyesha kwamba atakuja kumuunga mkono Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa mwaka 2027. So baada ya Uhuru Kenyatta kutembelea Kalonzo Musyoka, William Ruto amekimbia Jumatatu kumtembelea. Ishara kwamba William Ruto anajaribu sana kuzuia Uhuru Kenyatta asimuendorse kiongozi yeyote kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. But I don't know whether that one will work. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu Matiang'i akigombea, trust me, Uhuru Kenyatta ataendorse Fred Matiang'i. Kalonzo akigombea, trust me, Uhuru Kenyatta ataendorse Kalonzo Musyoka because katika uchaguzi wa mwaka 2022 Uhuru Kenyatta ndiye alienda akatongoza Kalonzo Musyoka, akaachana na azma yake ya kuwania kiti cha urais, akamuunga Raila Odinga. So William Ruto kitu ambacho anakifanya, anajaribu kumtongoza Uhuru Kenyatta asimuendorse kiongozi yeyote katika uchaguzi wa mwaka 2027. Number 4, I think William Ruto alienda kuchukua notes, alienda kuchukua mawaidha jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza taifa la Kenya kati ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2022. Maybe William Ruto went for notes from Uhuru Kenyatta, how he was working, how he managed to work, how Uhuru Kenyatta managed to control Kenya during the COVID-19 pandemic. Aenda muulize, wewe ulijaribu kuongoza taifa kivipi? Sasa hivi ukiangalia wananchi wamenikataa, mlima wamenikataa. Number 5, I think William Ruto went to ask for forgiveness from Uhuru Kenyatta. Nakumbuka kipindi cha kampeni, jinsi ambavyo wandani wa William Ruto waliweza kumtusi Uhuru Kenyatta, wakaweza kumtusi mpaka mama ya Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta. Mbuzi wa Uhuru Kenyatta wakaibiwa kipindi cha maandamano ya Azimio. Kimani Ichung'wah akaweza kumtusi Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye alikuwa ana fund maandamano ya Azimio. So I think William Ruto went to ask for forgiveness. Mnakumbuka William Ruto akiambia Uhuru Kenyatta kwamba don't kill my children. I think William Ruto went to ask for forgiveness. Number 6, kwa Wakenya ambao mnaangalia vizuri sasa hivi ni December. This one is not necessarily but you can take this. Sasa hivi ni December na leo ni tarehe 9.
Tarehe 12 ni siku ya Jamhuri Day. I think William Ruto maybe went to invite Uhuru Kenyatta to Jamhuri Day. Number 7, I think William Ruto went to ask Uhuru Kenyatta to rally Mount Kenya behind him. Alienda kumuomba Uhuru Kenyatta ajaribu kuambia Mount Kenya wampe William Ruto wakati afanye kazi. Remember, William Ruto sasa hivi anapitia wakati mgumu. Najua Uhuru Kenyatta sasa hivi asimame aanze kusema kwamba tupee William Ruto wakati, baada ya William Ruto kumeza Raila Odinga, sijui endapo Mlima Kenya watamsikiliza. Endapo wewe ni kiongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kunipea wazo lako. Je, what do you think was happening here? Is William Ruto looking for handshake? See you in the next video. That is my take. God bless you. Asanteni sana.